Pandisha thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Ziko sawa, nakuamini.
Okay, sawa, sambaa.
Hivi jana unajua mwenzio nimechoka. Yaani mwenzio nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani tumetembea mpaka nimechoka. Umenipeleka kwa huyo muuni, dadako hayupo. Tunauliza kwa watu dadako haonekani. Hivi kwamba huyo dadako ni mtoto mdogo, haelewi anachokifanya. Sometimes tunakaa tunamtafuta mtu ambaye unakuta amekaa zake huko anakula raha. Yuko busy, sisi tumekaa tunahangaika. Ah, kiukweli mimi nimechoka rafiki yangu, utanisamehe tu. Ila mimi kwa saizi siendi kokote. Atakuja tu mwenyewe.
Angel rafiki yangu, inakuwaje unataka kunitelekeza peke yangu barabarani? Kweli? Tafadhali shoga yangu, naomba tusaidie kumtafuta dada. Usichoke.
Hebu ngoja nakupigia. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Nafurahi kukuona tena.
Amina mtumishi.
Niliahidi utakuja kanisani kwangu hujafika.
Ndiyo, kuna shida nilipata hapa katikati kwa nikashindwa kufika.
Bila shaka leo kuna rafiki yako.
Ndiyo, anaitwa Angel.
Jambo la heri. Angel, habari ya leo? Naonekana mnyonge sana. Bila shaka ni mambo ya kidunia. Ila Mungu anatazama kuliko sisi tunavyotazama. Na Mungu anaponya. Mungu jambo lote ambalo limeshindikana kwa mwanadamu, yeye jambo dogo sana kwake. Nachotaka niwaambieni au niwatie moyo, elekezeni imani yenu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atawasaidia hata kama mlikuwa mmejikatia tamaa kwa jambo lolote ambalo mnalo. Naamini mko mwishoni sasa. Naamini mko mwishoni, napokeeni haya maneno kwa kuamini. Imani, imani, imani kwanza. Na Mungu anapenda mtu anayemwamini. Ukielekeza imani kwa Mwenyezi Mungu, hakuna jambo linaloshindikana kwake. Ile siku sikuchukua namba yako, nilikuwa natamani leo unipe namba yako ili tutawasiliana, mje kanisani tuje tufanye maombi.
Amina mtumishi.
Hivi Jeni, unavyomwona huyu ni mchungaji? Na wewe umekazana eti unachukua simu unataka umpe namba. Hiyo kweli uko serious.
Naomba simu.
Kwa ninavyoviongea mimi vya kijinga.
Naomba simu.
Mungu akubariki mtumishi.
Amina baba, ubarikiwe.
Tutaongea mengi kwenye simu.
Amina.
Basi mimi naomba niwaage kwa siku ya leo. Naona nataka hata kuniaga rafiki yako. Asante. Nawakaribisha sana.
Jamani, utaniua mtoto wewe, nakufa mi jamani, raha hizi mwe. Nilikuwa wapi kuja New Forest hapa, kitambi kingeongezeka mtoto wewe. Mama yangu, raha za dunia hizi ndo zinaniua hivi.
Mama, inatosha. Inatosha mamangu, sinkafa. Raha zikizidi na penyewe nitapata kisukari. Awe. Kisukari kisikanipanda, maana raha zikizidi.
Baby, mbona unapiga kelele? Hivi ni vitu vidogo sana. Nafanya kwa ajili yako. Nakupenda sana baby.
Baby, inatosha bwana.
Oa, wewe kwamba unisikia au sio? Em, njoo kwanza hapa. Kontembelea kisista do au sio? Unajikuta mzuri. Leo uko peke yako. Umemwacha wapi yule mzee wa makelele? Yule ndugu yako.
Kwa mimi kila ninakotembea nakuwa naye.
Fresh. Tuachane na hayo. Kuna mchongo nataka nikupe. Sasa kuna jamaa nataka umfuatilie. Nataka kujua anaishi wapi, yeye ni nani na anapiga mishe gani?
Sasa mimi nitamfuatilia mtu ambaye simjui?
Kwani dada yenu mshampata?
Hasa dada yetu na hapa vinahusianaje?
Sasa sikia, mimi najua dada yenu alipo. Cha kufanya sasa wewe hapa, fanya dili langu nami nitafanya dili lako.
Hivi na nini mimi mtoto mdogo sio? Siku ile si tumekuja pale maskani tumekuuliza kuhusu sister ukatuambia hujui chochote. Kwa hiyo leo kwa sababu una shida zako unamfuatilia huyo mtu ndio unaniambia unajua sister aliko, sio? Sasa sikia. Ndakufanyia huo mchongo wako. Ila huyo mtu nikimpata simleti kwako mpaka nitakapomwona sister.
Wewe unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia, rafiki yangu. Wewe fanya hilo mchongo langu liishe, likamilike fresh, taarifa yawe ya uhakika. Sawa? Afu na mimi nitakuonyesha dada yako alipo.
Fresh.
Eh, isiwe kufeli yani. Sawa? Eh, sheria lula. Hilo limeisha.
Nimefika, sijui uko room namba ngapi? Upo chumba gani? Mbona sioni? Jamani kipenzi, nimefika sikuoni. Labda ungefungua mlango. Ah, Mungu wangu, pameandikwaje? Ah, pameandikwa Mikumi. Ya, nishapaona. Ya, nimefika.
Eh, wa kipande gani hicho bwana? Eh, dondokee hiki kipande chapo maskani basi chapo. Eh, kicha wangu. Chapo basi bwana. Ah, refresh.
Baby, unataka kuondoka?
Ya,
Hapana bwana, mimi naomba cha tatu.
cha tatu. Hauchoki? Ah, una mpango mbaya na maisha yangu. Unataka kuniua?
Baby, tafadhali. Achana na mambo ya viwili bwana. Mimi sijalizika mwenzako.
Ah, hapana bana, cha tatu.
Mimi mwenzako sijalizika. Sasa nataka nakamilishe nani mpenzi?
Najua my dear, lakini na siku nyingine ni siku bana.
Naomba basi kidogo tu.
Hapana, hapana, no.
Kidogo tu baby.
No my dear, afu kama muda umeenda, so turudi siku nyingine.
Hapana, nakuomba basi mpenzi wangu.
Hapana bana, nimechoka.
Usinifanyie hivyo bwana.
Mapenzi yamejaa wingi usaliti, unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi, rafiki yangu naye pia mnafiki. Cheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki, kila napojaribu kukaa hapa kaliki. Dunia da mala ulimwengu shujaa, ndugu na jamaa wote washanikataa. Bali ya mapenzi sidhani kama nitavuka.